Mimi naitwa Mrisho Yasini, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Swissport Tanzania. Siku ya leo tumefanya mkutano wetu wa wanahisa wa 39 wa kampuni ya Swissport Tanzania PLC. Malengo makubwa ya mkutano huu ni mawili. Moja ni kupitisha mahesabu ya kampuni ya Swissport kwa mwaka 2023 na mbili ni kupitisha gawio au kugawa faida kwa wanahisa. Kwa tuna furaha, mkutano umeenda vizuri. Mahesabu ya kampuni ya mwaka 2023 yamepitishwa na wanahisa na vile vile gawio ambalo lilipendekezwa na bodi ya wakurugenzi na yenyewe limepitishwa na wanahisa. Dividend ambayo tumetoa leo gawio ni ya shilingi 51.33 kwa kila hisa, ambao kwa ujumla ni 1.8 billion ya shilingi kwa hela za Tanzania, bilioni 1.8. Kwa hiyo kila mwanahisa wa Swissport mwenye hisa moja atapata gawio la shilingi 51.3, na kwa jumla kampuni itatoa bilioni 1.8 kama sehemu ya gawio. Na kwa kusema tu kwa kifupi, faida ya kampuni kwa mwaka 2023 ilikuwa ni bilioni 3.6. Kwa hiyo wanahisa wanapewa 50% ya faida ambayo kampuni imetengeneza kwa mwaka 2023. Ndio, kwa kifupi mapato ya kampuni yameongezeka kulingana na ongezeko la huduma la shughuli zetu. Miruko ya ndege kwa mwaka 2023 iliongezeka. Idadi ya mizigo ambayo tulihudumia katika kiwanja cha kimataifa cha Dar es Salaam na Kilimanjaro vile vile iliongezeka, hali ambayo ilipelekea kuongezeka kwa mapato yetu. Vile vile shughuli zetu za utoaji wa huduma ya lounge katika kiwanja cha kimataifa cha Kilimanjaro, mapato yetu yaliongezeka, na kwa msingi huo yakapelekea mapato kuongezeka, na gharama zetu za uendeshaji hazikuongezeka kwa zaidi ya ongezeko wa mapato. Hilo lilipelekea vile vile gharama, faida yetu kuongezeka. Kama tunavyotambua, Mheshimiwa Rais na serikali walianzisha video ya filamu ya Royal Tour ambayo of course nafikiri inachangia watu kuja Tanzania, lakini vile vile kuna jitihada nyingi zinafanya kukuza utalii wa ndani Tanzania, vile vile utalii Tanzania. Hili linapelekea watu wengi kusafiri Tanzania. Lakini vile vile kuwa na hali bora ya biashara Tanzania inapelekea wasafiri wengi, wageni wengi kuja Tanzania. Lakini tunatambua uwekezaji Tanzania vile vile unaongezeka. Kwa hilo nalo linapelekea wageni kuendelea kuja Tanzania. Na kwa upande wa mizigo kuna jitihada za dhati serikali inafanya kuongeza uzalishaji ndani kwa ajili ya kukuza usafirishaji wa bidhaa nje ya nchi. Na tunaona baadhi ya wazalishaji wanaongeza uzalishaji na usafirishaji wa bidhaa nje za nchi unaongezeka sana vile vile.
Mimi naitwa Irene Tarimo, ni mwanahisa wa muda mrefu. Swissport inafanya vizuri. Swissport inafanya vizuri kwa namna gani? Kwa sababu inasaidia wananchi wake wa Tanzania katika kupata kipato kutokana na ile gawio na kuweza kujikwamua katika umaskini.
Habari, kwa majina naitwa Aika Shauri, ni mwanahisa wa Swissport na mkutano umeenda vizuri. Tumetangaziwa gawio letu la 51.3 na sio baya, ni la kawaida kwa sababu makampuni mengine hayatoi gawio kabisa. Kwa hiyo tunashukuru na tunaona kama kampuni inaweza ikakua, lakini hatuna uhakika sana kwa sababu ina competition kubwa, lakini kwa ujumla mkutano umeenda vizuri na nashukuru. Asante.